Future CDO hapa. Nimehangaika lakini hatimaye nimerekodi video usiku huu. Sasa nataka kwenye kuhusu vikundi, tulisema kwenye usajili wa vikundi kuna vitu muhimu ili uweze kusajili kikundi, na kitu muhimu muhimu kuliko vyote ni katiba. Sasa leo nataka tujadili vitu ambavyo vinapatikana ndani ya katiba. Kwanza, katiba ni nini? Katiba ni mwongozo wa kipi mnataka kufanya kwenye kikundi na kipi mnataka kufanya kwenye kikundi. Katiba ni ramani ya kule ambapo mnataka kwenda. Kwa hili mfike kule mnakotaka kwenda, mnatakiwa kuwa na katiba iliyokuwa nzuri na bora, ambayo pia inatokana na mkusanyiko wa mawazo ya watu wote kwenye kikundi, pamoja na kuwa itapitishwa na mkutano mkuu wa kikundi. Sasa kipengele cha kwanza kwenye katiba, ili katiba itengenezwe, lazima kuwe kuna jina la kikundi. Yaani lazima kikundi mukipe jina ili katiba itambulike kama katiba ya kikundi cha sawa. Kwa hiyo jina ndio kipengele cha kwanza kabla hatujaandika katiba. Na jina linatakiwa kuwa unique, maana kwenye kusajili vikundi. Sorry. Kwa hiyo jina ni kipengele cha muhimu sana kwa nini na kikundi. Na tumesema jina linatakiwa liwe unique kwa sababu kwenye kusajili kama majina yatagongana, usajili utachukua muda, kwa sababu mtakuwa mnaambiwa badilisha jina, badilisha jina, badilisha jina. Hicho ni kipengele cha kwanza wakati wa kutengeneza, wakati wa uandishi wa katiba. Kipengele cha pili, mazumuni ya kabla mazumuni kunakuwa kuna utangulizi. Kipengele cha pili kwenye katiba ni utangulizi, ambapo hapo mtatambulisha jina la kikundi, siku iliyoanza, mlianza wanachama wangapi, mpaka sasa mko wanachama wangapi na mnapatikana wapi. Kila kikundi kina eneo lake la kufanya kazi, mtaa, kata, wilaya na mkoa. Hilo ni swala la kwanza.